Mkao wa utulivu na fikra ya kinifu, karibu tupige mbizi katika bahari ya maarifa. Huu ni muda mwafaka kabisa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimesheheni na kushika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Kumbuka hii ni Nakivona Media, na kama ambavyo imekuwa ada kwenye Nakivona Sports, leo ndani ya Sports Zone tunaangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani. Miongoni mwa taarifa ambazo hii leo tutakwenda kuzitazama, tutaiangaza kwa kina michuano ya CHAN ambayo bado inaendelea kurindima na kunguruma katika mataifa ya Tanzania, Kenya na Uganda. Tutakwenda kufahamu pia timu ambazo tayari zimeshatinga kwenye hatua ya robo fainali na ni kipi ambacho kitakuwa kinajiri na kuchukua nafasi. Mbali na hapo, pia tutakwenda kuangaza kwa kina juu ya nafasi ya timu yetu ya taifa ya Tanzania kuelekea kwenye mchezo wake dhidi ya Morocco. Kama haitoshi, mbali na hapo pia tutakwenda kuangazia namna ambavyo Simba Sports Club ikiendelea na michezo ya pre-season kule nchini Misri, mambo kadha wa kadha yakiwa yanaendelea. Lakini kama hiyo haitoshi, pia tutawaangazia Azam FC ambao wako kule Kigali nchini Rwanda, ambapo wamekwenda kwa minajili ya kushiriki michuano ile ya APR tournament pre-season, na tutawatazama pia Young Africans. Kwa sasa wamesema wamesitisha kila kitu, macho na masikio yote yanaitazama timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Ali Shaban Kamwe akiongoza hamasa pamoja na wadau mbalimbali kwenye sekta ya michezo. Pasi na shaka hujambo na mzima wa afya tele. Iwapo afya imekuwa shakani ama imetetereka, basi mimi nakuombea kwa Jalali uweze kurejelea uzimani, maana yeye ndiye mwenye enzi na ulimwengu wake, maliki na sultan wa dunia yote, mwingi wa jazana jazuo. Kwa sasa moja kwa moja namwalika mchambuzi mbobevu kabisa wa masuala ya kandanda na michezo mbalimbali. Huyu si mwingine ni Godlisten MURO, moja kati ya wachambuzi ambao kusema kweli wamekuwa na jicho la kiuchambuzi, lakini pia utakuwa unasikia raha kumsikiliza kile ambacho anakisema, kutolea mifano, wakati mwingine pia kukuambia yale ambayo pengine huyafahamu. Sayansi ya futiboli inazungumzwa hapa, lakini kama haitoshi pia huyu ni mtopezi. Tutakwenda kutopea, kuzama, kuchimba na kuchimbua na kuibua mambo kadha wa kadha. Mzee wangu, habari za wakati huu?
Gwiji wa lugha, mimi niko salama kabisa.
Uko sawa sawa?
Niko salama na nafurahi kuendelea kuungana na wewe kwa sababu
Karibu sana bwana kwenye gayagaya hili adhimu kabisa ambalo wewe ndiye uliolipamba.
Hapa ndipo ambapo mnasemaga hii ni zaidi ya futiboli.
Ya kabisa, hapa huwa tuna tabahar, tunawafundisha watu namna ya kukitumia vyema sana Kiswahili, lakini pia tunawapatia elimu ya namna ambavyo mpira unapaswa kuchambuliwa na mambo mengine kadha wa kadha.
Zaidi ya football. Yes. Yeah.
Miongoni mwa taarifa ambazo hii leo Godlisten MURO tunakwenda kuzimulika ni pamoja na michuano ya CHAN ambayo inafanyika katika mataifa matatu, Tanzania, Kenya na Uganda.
Kabisa. Naam. Naam.
Na haya mataifa matatu yote yamepata bahati ya kuangukiwa na kijani kibichi.
Kabisa kabisa.
Nathubutu kusema hivyo maana timu zote tatu zimefanikiwa kutinga kwenye hatua ya na kijani kibichi.
Zimeangukiwa? Zamani kulikuwa kuna neno chanikiwiti. Hatari.
Zimepata bahati ya mtende kuota jangwani.
Kabisa. Yeah.
Sasa kwa sababu hii bahati ya mtende imekuwa inatumika mara nyingi sana, tunaona sasa tutumie neno lingine ambalo linaweza likawa lina mvuto kwa jamii na Kiswahili kinazungumzwa mitaani ili watu pia wapate kujifunza.
Kabisa.
Sasa baada ya kusema bahati ya mtende, tumia neno wamedondokewa na kijani kibichi.
Hatari kabisa. Hatari mno.
Tanzania imekwenda robo finali, Uganda imetinga robo finali, Kenya imetinga robo finali, Morocco wametinga robo finali, Madagascar wametinga robo finali, lakini pia Sudan nao wametinga kwenye hatua ya robo finali.
Yeah. Kabisa. Sudan. Bila kuwasahau mbweha wa jangwani, the Desert Foxes, Algeria.
Unataka kuniongezea? Algeria nao pia wametinga kwenye hatua ya robo finali.
Yes.
Kwanza msisimko wa mashindano, namna ambavyo mambo yalikuwa, hatua ya makundi mpaka inamalizika, na kwa sasa tunavyozungumza, kesho tutashuhudia michezo ya robo finali ikianza kuchezwa.
Yes.
Karibu sana MURO.
Yes, Ahmed, shukrani sana Ahmed, nashukuru sana. Tunasema kwenye ile lugha ya kimtaani mtaani ni michuano ya nane ama fainali za nane.
Kabisa.
Lakini kwenye lugha ile ya uga wa kimichezo tunasema ni makala ya nane.
Makala ya nane.
Yes, kwa sababu makala saba zilishapita.
Sawa sawa.
Utaona wazungu wanatumia neno the 8th edition of CHAN 2024.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona Mimi binafsi nimefuatilia chani nyingi tofauti tofauti kuanzia 2009 ambayo ilifanyika Ivory Coast mpaka ya mwisho 2023 ambayo ilikuwa ni chani 2022 ambayo Algeria ndo walihost.
Ndio. Ivory Coast. Kabisa. Na Senegal ndo walikuwa mabingwa kama utakumbuka.
Kiukweli Senegal walikuwa mabingwa, yes. Morocco wameshawahi kuhost, Afrika Kusini, majirani zetu Rwanda wamesha host michuano hii
Rwanda. Wao wakiwa kama taifa la kujitegemea wao peke yao wamehosti mashindano ya CHAN, ndio.
kabisa. Na jirani yao DRC ndo walikuwa bingwa pale.
Ya, nakumbuka.
Yes. Kwa hiyo utaona kwa michuano yote iliyofanyika kiukweli, si kwa sababu imefanyika kwenye ardhi yetu, labda tutajipendelea, lakini naona ni chani ambayo imekuwa na msisimko mkubwa sana.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kuanzia kwenye eneo la kifedha, imagine ameishia nafasi ya 3, 4 na 5 kwenye makundi, hawajaondoka kapa, wameondoka na fedha, hawajatoka patupu, kwa sababu mshindi wa tatu kwenye kila kundi ambaye ameishia pale anachukua dola za Kimarekani 300,000 dola za Marekani, zaidi ya shilingi milioni 780 za Tanzania.
Hawajatoka patupu. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Mshindi wa 4 na wa 5 kwenye makundi yaliyokuwa na timu 5 wanachukua sawa kiasi, sawa sawa na mshindi wa 4 kwenye kundi ambalo lilikuwa la timu 4 kule Zanzibar, dola 200,000 mzee, zaidi ya milioni 520. Kwa hiyo unaweza kuona hata tu anayekuwa ameishia kwenye makundi kuna kitita anaondoka nacho.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa tunasema push, ule msukumo wa kuona mashindano yanakuwa na chachu. Lakini nimeona mabao matamu sana yakifungwa, tumeona comebacks za kibabe sana, timu zikiwa nyuma lakini zinakwenda kushinda ama kusekiwa nafasi. Lakini pia tumeona moments bora sana kwenye hii michezo. Kiukweli miongoni mwa chani bora ambazo zilikuwa zina hadhi ya kuwa AFCON.
Ndio.
Yaani ulikuwa ukiangalia zile game huoni utofauti wake na AFCON, labda tu kwa sababu AFCON huwa inashusha nyota wa hadhi ya juu kutoka Ulaya, Asia, Amerika na kadhalika.
Kabisa.
Lakini imekuwa ni michuano yenye hisia sana.
Miongoni mwa maswali magumu ambayo huwa tunakutana nayo mara nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kushuhudia timu kama vile Afrika Kusini ikikosa nafasi ya kutinga moja kwa moja kwenye hatua ya robo finali.
Naam. Yeah. Yeah.
Timu kama Nigeria nayo pia imekosa nafasi ya kutinga moja kwa moja kwenye hatua ya robo finali na mataifa mengine ambayo kusema kweli wamepiga hatua kubwa sana kwenye michezo.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Mbali na yote hayo, mtazamaji, kumbuka tunapewa nguvu kubwa sana na Bejiz Logistics Center, lakini bila kusahau pia tunapewa shavu kubwa sana na SIT Institute of Health Dar es Salaam, bila kusahau Kilimanjaro Institute of Health ambao wanapatikana kule Kilimanjaro, Zanzibar School of Health inayopatikana kule Zanzibar, bila kuwasahau Baobao ambao wanapatikana Mapinga, Baobao Institute ambao wanapatikana kule Mapinga, Bagamoyo.
Institute. Yeah. Yeah.
MURO, kidogo tu kabla ya kwenda kuangazia nafasi ya Stars kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Yeah.
Timu kama Afrika Kusini haijapata nafasi ya kwenda moja kwa moja kwenye hatua inayofuata baada ya kubanwa mbavu.
Yeah. Kabisa.
Utakumbuka Uganda walipambana kweli kweli kuhakikisha mambo yanakwenda sawa bin sawia, na yakaenda msege mnege kwa upande wa Afrika Kusini.
Yeah. Yeah. Yakaenda?
Msege mnege kwa upande wa Afrika Kusini.
Waitamke vizuri ile ya mwanzo ile.
Msege mnege kwa upande wa Afrika Kusini.
Maanake ndivyo?
Isivyo.
Ah, kabisa. Yes.
Mambo yamekwenda tofauti na matarajio yao.
Ah, kabisa Ahmed. Nafikiri wakati mwingine unajua tunasema makundi dume yale tunaitaga makundi ya kifo yale. Group of death.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Inaweza ikawa ni sababu pia kuna baadhi ya timu bora unatamani ungeziona kwenye hatua ya mtoano.
Ndio.
Yes, Afrika Kusini alikuwa kwenye kundi gumu sana. Imagine mwana finali wa msimu uliopita Algeria alikuwemo pale.
Alikuwepo pale.
Uganda mwenyeji ambaye amesuka kikosi chenye ushindani sana. Hawana majina ya kutisha, lakini ushindani wao sio wa masihara.
Yuko pale.
Mwana nusu finali wa msimu uliopita wa Chani, Niger. Hii Niger unayoiona hii ilicheza nusu finali dhidi ya Algeria. Kwa hiyo yeye na Algeria walicheza nusu finali Chani iliyopita 2022, lakini wote walikuwa kundi moja.
Iliyopita.
Bila kusahau unawazungumza Afrika Kusini wenyewe. Kwa hiyo ulikuwa unapata timu karibia zote tano zilikuwa ni ngumu. Angalia mechi zao, mechi baada ya mechi, ilikuja kutuonyesha tu mwisho wa siku Niger ndio ilibakia kuwa inaonekana timu dhaifu zaidi kwenye kundi, lakini hawa wanaume wengine wanne wote walikuwa wanaweza kutunishiana msuli na wakakupa matokeo.
Kabisa. Dhaifu.
Kwa hiyo
Afrika Kusini sio nyota ambao tumewazoea kwenye Kikosi cha Bafana Bafana ni tofauti na kile ambacho tumekizoea.
yes.
Nyota kadhaa kutokea Mamelodi Sundowns, timu kama Kaizer Chiefs na Timu nyingine Orlando Pirates na baadhi ya timu ambazo ndio vidume kweli kweli pale Afrika Kusini.
Orlando. Kabisa.
Hili swali limekuwa likiulizwa mara nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kupitia Nakivona Sports kwenye Sports Zone hii leo, hebu utanabihishie umma, hebu mwagika, hebu tabahari kidogo.
Ni tabahari. Ah, hiyo ndo naipenda.
tabahari. Ni kwa nini Afrika Kusini hatujawashuhudia wachezaji wao ambao aghlabu huwa wanaonekana golini, kina Ronwen Williams akiwa anaanza pale, lakini ukitazama upande wa kulia, upande wa kushoto, walinzi wao wa katikati hakuna wachezaji ambao tunawaona kwenye mashindano mengi kwenye kikosi cha Afrika Kusini. Badala yake tumeona wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye vikosi na wengine hawana timu kabisa.
Hawana timu.
Karibu sana mzee.
Na unakumbuka kabla ya mashindano tulisema Afrika Kusini ni timu iliyoleta wachezaji 25.
Ndio.
12 kati yao wamekuja kwenye michuano hii wakiwa ni unattached.
Nusu timu. Yani timu nzima yani.
Yani tunaposema unattached, wamekuja hawana jina la klabu wanaotokea. Maanake mikataba imeisha, hana timu. Akiwemo Keagan Lorenzo Dolly. Kwa ubora wake Keagan Dolly anatoka Mamelodi anakwenda Montpellier Ufaransa, anarudi Kaizer Chiefs the Amakhosi Glamour Boys. Imagine amekuja kwenye mashindano haya akiwa hana timu.
Akiwa hana timu maskini.
You can imagine. Kiungo wa mpira Malibongwe Khoza. Malibongwe Prince Khoza ambaye ndio namba 6 wa South ambaye alikuwa anafanya vurugu nyingi tu dhidi ya Uganda, dhidi ya Algeria. Imagine pale Mamelodi ni chaguo namba 5 kwenye kikosi cha Miguel Cardoso. Wakati mwingine Ahmed, ni utajiri wa ile project ya vijana, ni utajiri wa project bora ya soka la ndani. Wakati mwingine timu zingine zinakuwa zina uwezo wa kuwa na vikosi hata vinne.
Swala la msingi sana MURO, kabla hujaenda mbali sana.
Naam.
Nini wanakilenga Afrika Kusini kuleta kikosi cha namna ile?
Yes, nafikiri wanajaribu kuwa na options nyingi za kumsaidia mwalimu Hugo Broos wa ile timu ya senior kuwa na, tunasemaje, kuwa na machaguo mengi ya wachezaji wenye quality ambayo haipishani, kwa sababu hata kocha aliyekuja nayo ni Molefi Ntseki. Kuna wakati aliwahi kufeli akiwa na Kaizer Chiefs.
Kabisa, kabisa.
Lakini imagine Hugo Broos kocha mkuu mwenyewe aliamua kusema hii timu ya loko ya wachezaji wa ndani iende na Molefi Ntseki. Lakini akiangalia ligi ya Afrika Kusini imeanza tayari, watu wameshacheza raundi tatu. Kina Orlando, kina Mamelodi, players wao wote wanashiriki ligi yao ya PSL kwa sasa.
Kwa hiyo tunathubutu kusema kufeli kwa Afrika Kusini na sio Afrika ya Kusini.
Yes, Afrika Kusini.
Ni Afrika Kusini ni kutokana na uteuzi wa kikosi ambacho wamekuja nacho kwenye michuano ya CHAN.
Nakubali. Hapana. Sababu mimi kwangu haitakuwa ni kuacha kundi la kina Teboho Mokoena, kina Khuliso Mudau, akina Ronwen Williams. No thank you. Nitasema ni competition waliokutana nao kwenye hatua ya makundi.
Ushindani waliokutana nao.
Yes. Nitakubali kwamba ungeleta ule ubora wa kina Khuliso hapa, wakina Themba Zwane, akina Relebohile Mofokeng pale Orlando Pirates, ingewezekana likawa ni timu fulani lalotisha, ila wao wanachoangalia Disemba kuna AFCON.
Khuliso Mudau, Kabisa.
Sivyo? Disemba kuna AFCON ambayo itafanyika nchini Morocco.
Ndio.
Katikati ya Disemba mpaka katikati ya January. Kwa nini tuwa exhaust? Kwa nini tuwachoshe na kuwakamua kina Teboho Mokoena ambao msimu tu wa PSL, ligi kuu nchi za Afrika Kusini umeanza? Kutakuwa kuna michuano ya kufuzu World Cup mwezi wa 9 mwanzoni.
Ndio.
Kutakuwa kuna preliminary stage, japokuwa Mamelodi Sundowns hawatashiriki hatua za awali za CAF kuanzia tarehe 19 ile.
Ndio.
Imagine pia utakuwa una mashindano mengine ya ngazi ya vilabu mpaka Novemba na ligi zinaendelea kufuzu World Cup zinaendelea, si ndio? At the same time December tu hapo kesho kutwa kuna michuano mikubwa tofauti na mataifa mengine ambayo kikosi hicho hicho kinachocheza CHAN ndicho hicho hicho cha senior. Kwa mfano Tanzania, yaani Tanzania asilimia karibia 90 ya kikosi chetu cha ndani cha CHAN ndio hicho hicho ambacho waga kinachangia kwenye timu kubwa ya senior. Labda atarudi Miroshi, atarudi Msuva, atarudi Samatta, wakati wenzetu ule mziki tu ambao unabakia nyumbani haujaja CHAN ndio unatosha kuiwakilisha Afrika Kusini, ambao msimu tu uliopita wa AFCON wameshika nafasi ya tatu, unakumbuka wamefunga Kongo kwenye mshindi wa tatu, sivyo? Kwa hiyo unaweza ukaona ukishakuwa na utajiri wa wachezaji wenye quality ya juu alafu hazipishani wengi, unasema okay, kumbe chaguo la tatu la timu yetu ya ndani Tunaweza kwenda kuliboresha lipate uzoefu. Ikitokea tuna misi wachezaji muhimu kuelekea AFCON, tutachomoa. Kwa mfano kwa sasa labda Malibongwe kwa uwezo alioonyesha, mwangalie striker ambaye alikuwa Richards Bay, tunamwongelea Kutumela Simon, mabao matatu kashafunga. Nani leo angemuona Simon Kutumela wakati leo wangekuwa tu labda wanamwaza striker mzoefu Evidence Makgopa, labda Tshegofatso John Mabasa, si ndio?
Makgopa.
Pamoja na striker tofauti tofauti, lakini leo ameibuka Kutumela, national team atakuwa anapata nafasi. Hukwenda na kipa Ronald Williams wala Sipho Chaine. Leo amekuja na mtu mmoja wa kuitwa Samukelo Xulu ambaye ndio amekaa golini. Kwa hiyo golikipa namba 3 leo hii amepata uzoefu kwenye CHAN Very sure.
na amedaka mechi zote. E bana, huyo ni Galisten MURO na ilikuwa ni kama kifungua kinywa kuelekea kwenye mjadala mzito kabisa kwa sasa ambapo tunaangazia fainali za CHAN, lakini pia tumetazama kuzorota kwa baadhi ya mataifa. MURO yeye anasema si kwa sababu ya uteuzi wa kikosi, lakini yeye anasema ushindani ambao waliupata kwenye kikosi chao, akiainisha baadhi ya timu ambazo zinapatikana kwenye kundi lao, timu kama Algeria, lakini Uganda wenyewe the Cranes, kile ambacho wamekifanya na mambo kadha wa kadha ambayo yamechangia kwa namna moja ama nyingine kwa timu kama Afrika Kusini kuweza kuishia njiani na kuishia kwenye hatua ya makundi. Sasa MURO, ndo tunaingia kwenye kitivo chenyewe sasa, Kwa ajili ya kwenda kuchambua na kudadavua kwa kina.
Kitivo cha maarifa. kabisa
Tunayo mataifa matatu ambao ni wenyeji kwenye fainali hizi. Tanzania, Kenya na Uganda.
Kabisa.
Tanzania ilikuwa ni timu ya kwanza kabisa kutinga hatua ya robo fainali wakiwa kama wenyeji kwenye mashindano haya. Lakini Kenya nao ikawa ni nafasi ya pili kwa maana ya wenyeji ambao wameandaa mashindano haya. Uganda nayo imeingia baada ya kutoa sare ya magoli 3-3 dhidi ya Afrika Kusini.
Kusini.
Uwepo wa mataifa wenyeji kwenye fainali za CHAN kutinga moja kwa moja kwenye hatua ya robo fainali inaleta chachu kiasi gani na ina maana gani kwenye fainali hizi za mwaka huu?
Ina maana kubwa sana Ahmed, kwa sababu hakuna kitu kizuri kwenye mashindano duniani kama ukiipata ile presence, uwepo wa mwenyeji. Kwanza una uhakika wa idadi ya mashabiki kwenye michezo yenu.
Ndio.
Kwa sababu asikwambie mtu football pamoja na mambo yote, sijui quality ya wachezaji, sijui uwekezaji, sijui utajiri wa taifa husika. Brother, kama pale uwanjani hakuna mashabiki, huwa football haina maana.
Sawa sawa.
Na ndio maana unakumbuka hata wakati wa corona football kama ilikuwa inakosa mvuto kwa sababu wale watu wana namna yao ya kufanya.
kabisa,
Hata wewe Ahmed ni mtangazaji mkubwa, Unafanya kama commentator mara kadhaa.
Ndio.
Vipi ukiipata ile ambience kutoka uwanjani?
Hatari sana.
Ukiwa pale Mkwakwani, sijui ukiwa zako Kirumba pale, sivyo?
Unataka kushindana kwa mfano kwa Benjamin Mkapa.
Unaelewa
watu 60,000 unapiga shangwe, unazisikia zile nyuki zinavolia zile.
Unanielewa?
Unataka wewe ndo sauti yako iwe namba moja kuliko sauti za wale mashabiki wote ambao wako pale uwanjani.
Na bahati nzuri tulikuwa pamoja wakati una host Simba Day na Yanga Day.
Si mchezo ile. Ile lazima upate earpiece. Mimi naye tukiongea tunakuwa tusikiani.
Hatusikilizani. Na kuna mtu anasema jamaa mnajikaza sana. Lakini pale unamezwa na watu 60,000 wale.
Kabisa.
Kwa hiyo huwa kuna vitu vinazaliwa vinaibuka sana kwenye hii michezo.
Ndio.
Kama mwenyeji akiwepo, una uhakika wa namba kubwa ya mashabiki wanaoendelea kujaza viwanja.
Kabisa.
Lakini namba mbili, uwepo wa mwenyeji unaleta chachu ya ushindani ndani ya mashindano, kwa sababu asilimia kubwa matarajio yanakuwa ni kuendelea kusalia kwenye mashindano kwa mwenyeji.
Kabisa.
Games zinakuwa tafu mno. Angalia Kenya dhidi ya Angola brother. Kenya wako pungufu walipata sare. Kenya dhidi ya Morocco wako pungufu walishinda. Angalia spirit ya Uganda, wako nyuma mabao 3-1 dhidi ya Afrika Kusini. Angalia mechi yao ya kwanza wamekula chuma 3-0 na Algeria. Ukimwambia mtu achukue video ya Uganda anachukua chuma tatu za Algeria za kina Abderrahmane Meziane, kina Sofiani Bayazid, ukamwambia mwisho wa makundi hawa ndo walifuzu, hata kuelewa kwa sababu ya kile alichokiona.
Kabisa.
Lakini ile nguvu ya kupushi mashabiki wao wanafanya tunazipata game zenye hadhi ya ushindani, kwa sababu tunaipata timu ambayo nyuma yake na watu wanazianikiza. Kwa hata mechi ya Stars na Morocco, imagine labda kwenye kundi angekuwa anacheza Mauritania na Morocco, Ungeweza kuta ule uwanja labda una watu wachache, lakini hype ya mashindano.
Kwa kujibu swali langu la msingi, maana yake ni kwamba uwepo wa mataifa wenyeji kwenye fainali za CHAN hatua ya robo fainali unaendelea kuamsha motisha, chachu na kuyafanya mashindano kuwa bora zaidi.
Kabisa kabisa, Ahmed.
Ipi nafasi ya Stars kuelekea kwenye mechi yao ama mechi yetu ngumu dhidi ya taifa la Morocco, Simba wa milima ya Atlas?
Ya, bahati nzuri mechi ni moja. Mechi ni moja, haina home and away na asilimia kubwa huwa tunatazama kwa kiwango gani taifa unalokwenda kukutana nalo limekuzidi ama umelizidi ama mnalingana kwenye eneo lipi. Morocco wako mbali sana. Kumbuka tunakwenda kucheza na bingwa mara mbili wa michuano ya CHAN.
Sawa sawa.
Michuano hii ina mabingwa tofauti tofauti katika michuano 7 iliyopita. Ni Morocco na DRC wenye makombe mawili. Kwa hiyo ni mechi tafu tafu, lakini namna gani utafuzu kuelekea huko mbele utatazama pia mtiririko wa michuano, wewe umeishije nayo. Stars tunapozungumza ndio timu bora kwenye eneo la kujilinda so far. Wameruhusu bao moja tu mpaka sasa, sawa sawa na Kenya. Wastani wa kuruhusu bao 0.3 kwa mechi. Unaweza ukaona. Kwa hiyo ni timu bora kwenye kujilinda inakwenda kukutana na timu bora kwenye safu ya ushambuliaji, kwa sababu Morocco ndio timu bora kwenye safu ya ushambuliaji ikiwa imefunga mabao 8 kwenye michezo minne, wastani wa mabao 2 katika kila mchezo. Kwa hiyo moja kati ya taski ngumu kwenye michuano hii ni timu bora kwenye namna ya kujilinda dhidi ya timu bora kwenye namna ya kufunga mabao. Kwa hiyo inawezekana ubora wa mechi hii ama nafasi ya Stars itakuwa kwenye eneo hili moja. Je, wataendeleza desturi yao bora ya kujilinda? Na hapa hatuwatazami kina Dickson Job. Tunaiangalia timu kuanzia kwa Mzize mpaka kwa golikipa Yakubu, mekanizmu ya kujilinda. Na je, Morocco watawezaje kuendeleza shughuli yao ya kufunga mabao time after time? Kumbuka walimfunga Angola mabao 2, waliweza kumfunga Congo mabao 3, waliweza kumfunga Zambia mabao 3. Kwa hiyo si timu mchekea sana, ni timu moja tu Morocco hajaifunga, Kenya mwenyeji. Na utakumbuka mechi dhidi ya Kenya, mchezaji bora wa mchezo alikuwa golikipa wa Kenya Brian Omondi. Inakupa taswira kwa nini golikipa alikuwa man of the match. Alifanya saves 6 kwenye mchezo brother. Clear, yani ni zile clear unakutana na Usama Lamlioui amehedi pale kwenye mstari wa goli, watu wamesevu. Unakutana na Ait Harut midfielder yule amescore pale, golikipa ameenda amesave. Kwa hiyo inawezekana pamoja na kuwa Kenya alipata ushindi, ndio maana hata utaona zile vurugu mechi zao walikuwa wanakuambia watakwenda Tanzania kukihisi.
Nitaka nije nikuulize hilo swali. Ilivyo bahati umekuwa mbele ya wakati kabla yangu. Kenya ni kama vile wanajaribu kuleta vitisho, wakati mwingine vijembe kwa Tanzania. Na hata kocha wa Kenya alitoka hadharani na kusema Stars watakwenda kuonja joto ya jiwe ya kile ambacho Kenya walipitia kwenye mashindano, na wao walikuwa kwenye kundi la kifo
kabisa.
Inaleta motisha kiasi gani kwa Stars kuona kwamba ni mechi ngumu kiasi gani kwetu?
Ya, ni motisha nzuri unajua. Na hii unajua Watanzania wanaweza wakafikiri kama Kenya wananongwa sana. Lakini huwezi amini hii ni jambo la kidunia.
Kabisa.
Yaani Manchester United akipoteza na City, huwa mashabiki wanawaza Arsenal na nyie mtakutana na City mtamuona alivyo.
Na juzi amepoteza Manchester na Arsenal.
Tumepiga pale, tumechukua pointi 3 pale pale Trafford bana. Mashabiki wa United watanisamea watazamaji wetu. Lakini nafikiri ni jambo la kawaida. Kenya ni mahasimu wetu. Yaani tunaweza kusema ni majirani ambao tuna ushindani wa muda mrefu.
Watani zetu yani.
Watani zetu. Kusema mahasimu kutokana na uhasama sio nzuri sana.
Ni watani zetu.
Na unaona tangu michuano ya challenge wakati huo CECAFA tukikutana nao ni shughuli kweli kweli. Kwa hiyo huwa wanaona vitu ambavyo wanaweza kuvifanya wao ni mileage ya mbali kuliko sisi. Na inawezekana kwa kile walichokutana na Morocco wako sahihi wanachokizungumza. Walikutana na game ngumu na bahati mbaya wakala umeme. Nafikiri alikuwa na Bwire ule miongoni mwa viungo wao. No, mechi ya Morocco aliyekula umeme alikuwa ni kiungo kwa maana ya Otieno Erambo. Huyo ndo alikula umeme. Mechi ya Angola ndo alikula umeme bwana Nabwire. So unaweza ukaona walikutana na game ngumu, goalkeeper kusave 6, blockings defenders walizofanya. Wamekaa nyuma ya mpira kwa karibia dakika zote za mchezo tangu wamepata red card. Ni testi ngumu kweli kweli. Sasa kuthibitisha ni wewe kwenda kumuondoa Morocco kwenye mashindano. Hicho ndicho kitu pekee ambacho utawafunga mdomo Kenya, lakini ndiyo sehemu pekee ambayo utakuwa umepiga hatua yako mbele sasa kuelekea kwenye nusu finali, kwa sababu kitu kizuri, Ahmed, ni kwamba huwezi ukawaza kuwa bingwa wa mashindano kama kwenye road to final hujawatoa hao mabingwa Kwa hiyo huna namna, umeshachagua vita, umeingia vitani, hutachagua aina ya silaha gani adui yako achukue.
kabisa. Ni sawa sawa na unatamani kuingia peponi kama ilivyo kwa rafiki yangu Mchome, lakini anaogopa kufa. Yaani huwezi kuingia peponi maana yake mpaka ufe.
Hiyo ni tiketi.
Swaiba yangu Mchome mara nyingi sana huwa anapenda kumwambia huo usemi. Na wakati mwingine pia unapokuwa vitani hutakiwi kuchagua silaha.
Ah, kabisa.
Maana yake huko vitani wewe utatakiwa kutumia silaha ambayo uko nayo kwa wakati ule.
Yoyote. Kabisa.
Tutagusia mataifa ambayo ni wenyeji tu, mtazamaji ambao wanafuatilia kwa sasa kupitia Nakivona Media kwenye YouTube. Unaweza pia kutuandikia ujumbe wako, nami nitapita baadaye kuja kusoma kile ambacho umetuandikia na kuruhusu tupanda hapo jukwani tuandikie kama ambavyo amefanya Nixon Mwageni kutuandikia ujumbe wake hapo kwenye YouTube channel yetu, nami nitapita kusoma ujumbe huo. Lakini pia unao nafasi ya kutembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram pale kwa jina hilo hilo la Nakivona Media. Mtembelee pia Galisten MURO kwenye ukurasa wake, muongezee wafuasi. Utembelee pia ukurasa wangu wa Hassan Ahmed underscore pale, nami nitakufanya kama ndugu wakati huu unanifanya kama rafiki, tuweze kuyajenga mambo yaende kama ambavyo yamepangwa. Mwenyeji mwingine ni Kenya, Galisten MURO. Kenya ana kibarua kizito naye. Mechi yake robo finali dhidi ya Madagascar.
Madagascar. Yes.
Ni mechi ya namna gani hii?
Yeah, nafikiri ni aina ya zile mechi ambazo huwa zinaonekana kama ni za kawaida. Lakini ndio mechi ngumu ambazo wakati mwingine kama una tahadhari taifa lako linaweza likaondoshwa kwenye kifo cha asili kabisa. Sababu bora Uganda akijiangalia anacheza na bingwa mtetezi Senegal. Tanzania anacheza na bingwa mara mbili wa michuano hii Morocco.
Morocco.
Anaweza akajiangalia Sudani anacheza na Algeria, team strong kabisa. Alafu Kenya wakaona like, aha, si Madagascar. Mbona kama hawashtui kwa kiasi fulani. Lakini tumkumbushe tu Kenya ni kwamba anacheza na mwana nusu fainali wa msimu uliopita.
Mwana
nusu fainali wa CHAN 2022 iliyofanyika 2023.
Sawa sawa.
Kwa sababu nusu fainali alicheza Madagascar na Senegal. Madagascar akaondoka. Sasa Madagascar huyo kwenye mshindi wa tatu ndo alikwenda kumfunga Niger. Niger aliyetolewa na Algeria. Kwa hiyo anacheza na timu ambayo inafahamu ladha ya hii hatua. Na asikwambie mtu, timu niliyokuwa naiogopa pekee kwenye kundi la Stars namba 1 ilikuwa Madagascar.
Madagascar.
Hawa kina Burkinabe, Mauritania, Central African Republic, naweza nikasema zilikuwa ni timu bora kwa kuziheshimu, lakini Madagascar alikuwa anatisha kwa sababu project yao, mradi wao wa tangu 2018 bado umetoa matokeo bora miaka 7 hii mpaka sasa. Ndio timu ambayo ilicheza AFCON kwa baada ya mradi kuanzishwa. AFCON 2019 ilifanyika Misri, bingwa akiwa Algeria.
Sawa.
Lakini ni timu ambayo imekuwa na mwendelezo wa ubora kwenye michuano ya ndani. Haishangazi kuona ni wao tu na Taifa Stars ambao walifanikiwa kupata hizo nafasi mbili za kwenda robo finali. Kwa hiyo Kenya anakutana na miongoni mwa mechi ngumu kwa sababu mechi zilizopita, Ahmed, Kenya alikuwa anakuwa second team, timu ya pili kwenye mchezo kujibu mashambulizi ya kina Congo, kina Zambia, kina Morocco. Leo yeye anaenda kulazimishwa kutoka awe timu ya kwanza kwenye mchezo. Anakwenda kulazimishwa yeye ndio awe active kwenye mchezo kwa maana kuamua matukio, alafu Madagascar aje kama reactive team kwa maana timu ambayo itakuwa inakuja kujibu. Sasa Madagascar ni wazuri kwenye maeneo mawili. Madagascar wana kasi ya kuanzia mchezaji mwenyewe na mipira inavyotembea kwenye pasi zao za haraka haraka.
Ndio.
Lakini Madagascar ni hatari kwenye mipira ya pembeni kwa maana ya wings wao wana kasi. Mabao karibia matatu waliofunga utaona ni result ya timu kushambulia kwenye maeneo ya pembeni na kuweza kukati mipira ndani ya box. So wamekuwa hatari sana. Timu pekee ambayo ndio ilifunga bao dhidi ya Stars kwenye hatua ya makundi Hakuna timu nyingine iliyofunga bao dhidi ya Stars.
ilikuwa ni Madagascar. Sawa sawa, huyo ni Galisten MURO, miongoni mwa wachambuzi wabobevu kabisa masuala ya kandanda, akijaribu kutupitisha hapo na kutuambia namna ambavyo mechi hii anaitazama, kwa maana ya Kenya dhidi ya Madagascar, wakati Kenya wao wanaichungulia zaidi mechi ya Stars dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, Simba wa milima ya Atlas. Na sisi hatuna shaka juu ya kile ambacho Kenya wanadhani kinaweza kaja ikajitokeza. Kwa Uganda nao tuwape nafasi. Wamefanya kazi kubwa sana juzi dhidi ya Afrika Kusini, ngoma ikalala pacha, mabao 3-3. Afrika ya Kusini wakaondoshwa kwenye mashindano.
Ya msingi wa Uganda kwanza Hawana superstar zaidi ya Allan Okello.
Ndio.
Yaani ukimtoa Allan Okello ambaye tena kapata jina kubwa kwenye michuano hii, Uganda wana timu moja ya ngumu sana. Ukitazama kwenye jicho la upenzi wa football, unaweza ukaelewa tunamaanisha kitu gani.
Ndio.
Ukitazama kwenye jicho la kutazama players mastaa kama kina Okwi wakati ule, sio akina Walusimbi, sijui kina Patrick Kadu,
Geoffrey Walusimbi.
Gor Mahia ya moto hiyo.
Shambali kweli kweli.
Ukitazama kina Khalid Aucho, golikipa Dennis Onyango aliyekuwa Mamelodi, unaweza kusema okay, Uganda ina Aucho, ina Okwi, ina Dennis Onyango. Lakini hii sasa hivi ukiangalia kuanzia kwa golikipa wao kwa maana ya Mutakubwa mpaka striker kwa maana Ssemugabi eneo la juu, hakuna mchezaji ambaye unasema huyu bwana ni superstar wa timu ukimtoa Okello. Kwa hiyo ni timu ambayo mimi nimeiona mwalimu wao Morley Byekwaso ametengeneza timu moja ngumu, timu shindani, timu solid sana kwenye eneo la kujilinda, timu solid sana kwenye battle ya mchezaji dhidi ya mchezaji. Mechi walizocheza dhidi ya Algeria, dhidi ya Afrika Kusini, mechi dhidi ya Guinea, mechi dhidi ya Niger zimetosha kukuonyesha Waganda walivyokuwa bize ndani ya kiwanja. Nimeona wengi wakizungumza tu sana ubora wa Allan Okello. Lakini muangalie kijana aliyeingia second half mechi wanapoteza dhidi ya Algeria, na kuanzia hapo mechi zilizobakia ameanza Abdu Karimu Watambala, shughuli anazozifanya kwenye eneo la namba 10. Mechi ya juzi alianzishwa chini kwenye double namba 6. Muangalie mtu wa kuitwa Regan Mpande kwenye eneo la pembeni kushoto, anafanya vitu vingi sana productive kwenye kikosi. Angalia eneo la kiungo wao wa chini, mtu mmoja anaitwa Sebagala na Serunjogi kwenye eneo la kiungo wa Kabaji.
Uganda unayozungumza ujue hiyo.
Brother, wako fiti mno, na utaona moja kati ya vitu ambavyo vinawabeba, wanaamini kila dakika ya mchezo ni ya thamani. Ndio maana unaona mechi ya Afrika Kusini watu wakiamini shughuli ya Uganda Kwishnei.
Imekwisha. Yaani miongoni mwa hao watu unaowataja mimi nilikuwa ni miongoni mwao.
3-1. Sasa
Nimevutana sana na Nixon Mwageni kumwaminisha kwamba Uganda anatoboa.
Anatoboa. Mzee mzee wa katakata.
Na Mtume yeye ndo alikataa kata kata akasema, shughuli ya
Ila sio ile katakata ya Kagoma, au sio?
Shughuli ya
Kwa hiyo utaona mimi naziogopa sana timu ambazo kwenye mashindano inaweza ikafanya comeback ikatoka nyuma ikawa na spirit ya kuimaliza mechi. Hapo sio habari ya uwezo wa kiufundi, sio habari ya mbinu za kocha, ni habari za players wana spirit kiasi gani.
Sawa sawa. Bwana, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Nakivona Media. Karibu sana kwenye Sports Zone. Mimi ni mtangazaji kinara anaitwa Hassan Ahmed, pamoja nami niko naye Godlisten MURO. Tunaamini tunakwenda nawe unyo unyo, kwa maana ya hatua baada ya hatua, kukupitisha kwenye matukio kadha wa kadha. Tuliketi kwa muda kiasi kuizungumza CHAN na tumezizungumza mataifa wenyeji kwa maana ya timu ambazo zimetinga hatua ya robo finali, lakini tumetoa kipaumbele kwa mataifa wenyeji kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda na kuwatazama wapinzani wao. Kipi ambacho unakiona? Mtazamo na hisia mseto za mchambuzi wangu wa zamu Godlisten MURO umeweza kusikia. Tuhamie kidogo kwenye timu zetu za nyumbani. Na hapa tunaigusia Young Africans maarufu kama Wananchi.
Kabisa.
Niliona kwenye hamasa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa timu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe alitoka hadharani na kuuambia umma kwamba kwa sasa Young Africans wamesitisha kila kitu, utambulisho wa wachezaji, mambo yanayoendelea kwenye pre-season na kuamua moja kwa moja kuiunga mkono timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Amekuwa akifanya hivyo Ahmed Ali pia, msemaji wa timu ya Simba, lakini Ali Kamwe anaamini kabisa kwamba Stars ni bora zaidi kuliko timu ya taifa ya Morocco. Ali Kamwe pia anaamini kwamba Morocco ni underdog kwenye haya mashindano mbele ya timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwanza tu kwa Young Africans kuamua moja kwa moja kujiingiza kuisupport timu yetu ya taifa ya Tanzania na kuwaomba Watanzania, na sio Yanga peke yake, Yanga, Simba, Azam. Tumeona kuna wakati Christina Mwagala, huyu ni msemaji wa timu ya Tabora United ya kule Tabora, Pamba, kina Hussein Masanza, wote wamekuwa wakisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Pamba pia.
Lakini Ali Kamwe usemi wake ule wa kata kata kata, akimwambia Kagoma kata, umekuwa ni miongoni mwa Misemo ambayo sasa imetamalaki na kutamakani huko Mkondoni.
Imetamalaki Wapi huko?
na kutamakani. Mkondoni.
Mkondoni ni wapi?
Mkondoni kwenye mitandao ya kijamii.
Ah, umeona sasa.
Kutamalaki ni kutawala na kutamakani ni kupiga kambi sasa. Ndio kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa.
Umeona sasa Kama hujatutafsiria, umeona sasa tunapokimbilia mbali. Mchome alipokwenda kule.
Mchome si unajua bwana.
Na bwana Niki alikuja kwa spidi sana kwenye ile katakata ile.
Kata.
Akasema, bwana, sasa si red card hizi hapa.
Na niliona juzi ya Niki mtu wa maana yule wewe bwana.
Akasema sasa si red card. Alafu sasa refa mwenyewe ambaye kwa taarifa zilizo kwa zinasambaa kwa sasa.
Ndio.
Pilato ndo yule mzee tena wa hakuachi dakika yote.
Bwana Dahane Beida ama Beida Dahane.
Sasa Niki naona alireact sana. Lakini anyways, nafikiri
Anakumbukwa Beida Dahane, tutakuja kumzungumza.
Tutampiga huyo.
Lazima tumzungumze.
Yaani, Maana yake mtazamaji asitoke.
tusitoke kwenye mada. ndio Asiondoke. Bwana mtazamaji wetu, wewe niandikie tu pale kwenye ukurasa wetu wa YouTube channel, message yako, comment yako nitakuja kuisoma. Tutakuja kumzungumza Dahane Beida ambaye anatajwa kuwa ndiye mwamuzi wa mchezo wa finali, wa robo finali kati ya Tanzania na timu ya taifa ya Morocco. Na Beida Dahane alifanya kitu kibaya sana kwa nyota wetu Yusuf Ali Kagoma. Kwa hiyo tutakuja kuzungumza, usibanduke hapo. Tuendelee MURO.
Yes, nafikiri hamasa mara nyingi unajua inajenga eneo moja tu la mchezaji ama la timu.
Ndio.
Hamasa huwa haiongezi fitness ya players.
Sawa sawa.
Sio kama umenisikia vizuri Ahmed.
Ndio.
Hamasa huwa haiongezi wala kupunguza utimamu wa kimwili.
Haiongezi fitness ya wachezaji. Ndio.
Sawa. Hamasa huwa haiongezei wachezaji ufundi.
Ndio.
Yaani Faisal ule uwezo wake wa kuchezea mpira hautaongezeka kwa sababu ya hamasa. Mudathiri yale tanki la mafuta analokimbia nalo uwanjani full time halitaongezeka.
Kabisa.
Ila hamasa huwa inakwenda sana kwenye eneo la akili. Mental issue. Yaani hamasa huwa inamfanya kijana mdogo wa miaka 10 aweze kufight na kaka yake wa miaka 17 na ikiwezekana akashinda pambano. Kwa sababu binadamu tumeumbwa tezi inayofanya kazi haraka sana ya kung'amua na kutoa majawabu ni tezi ya pituitary. Kisayansi wanaita pituitary gland. Si ndio?
Ndio. Amerudisha mbali sana.
Ndio pale homoni zinazalishwa za kuamua bwana naweza nikafanya. Lakini sasa kuna tezi nyingine ambayo ndio tezi bora sana inahitajika kwa mwili wa binadamu, iko maeneo ya tumboni, inaitwa adrenaline. Hiyo inazalisha homoni inaitwa adrenaline. Si ndio? Hiyo ndio anakuambia inamuandaa binadamu.
Chome tutamwacha.
Tutamwacha sana. Kazi hana huyo. Na City Institute of Health si hajaenda, anajuaje?
Hawezi kung'amua.
Au sio? Sasa na ile ndio huwa inamwandaa binadamu, wanasema for fight and flight. Kwa ajili ya mapambano ama kwa ajili ya kujiandaa kwa tahadhari za jambo fulani.
Ndio.
Kwa hiyo pale kinachofanyika kwenye hamasa waga ni kuiboost ile adrenaline hormone ile.
Sawa sawa.
Bwana sikiliza, hawa tunaruka nao. Na ndio maana kuna timu inaweza ikatoka kucheza mechi dakika 120 imeshinda. Alafu mechi inayofuata inatoka kufungwa hata bao 5.
Ni kawaida.
Na ni best team unakuta. Ni kwa sababu wakati wanacheza ule mchezo wa dakika 120 kulikuwa kuna kitu ambacho kinawapushi nyuma yao kinaitwa extrinsic motivation, motisha kutoka nje. Hii inakuja kwa mashabiki, hii huwa inakuja kwa mtindo wa fedha zinazoahidiwa, hii huwa inakuja pia kutaka kumuonyesha mpinzani wako kama ni mkubwa, huwa unadili vipi naye. Ndio maana timu ndogo mara nyingi zicheza na timu kubwa, hii huwa unaiona sana. Unasema da,
Au unaweza ukaikuta timu haijafanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kuingia kwenye mchezo, lakini ikapata matokeo mazuri tu.
yes, Very sure.
Tuliona wakati ule Biashara United ya Mara inatoka Tanzania, nafikiri kwa enda Libya ile.
Ilikuwa inacheza na Ahli Tripoli Unakumbuka vizuri.
ya Libya. Na ikapata matokeo.
Vizuri tu. Au sio? Kwa hiyo of course eneo la hamasa mimi huwa sina shida nao. Ila hamasa zitakuwa na matokeo gani chanya kwenye psychology ya wale watu 11 ndani ya kiwanja?
Ndio.
Sivyo? Unajua kuna hamasa inaweza ikawa nzuri sana alafu ikaenda kuvuruga pia stability ya wachezaji kiwanjani. Na kuna hamasa inaweza ikawa ya kawaida, players wakawa na utulivu ndani ya kiwanja. Nimeona hamasa ya mwaka huu michuano hii ya CHAN imekuwa positive sana kwa sababu umeona national team haijapoteza mchezo hata mmoja kwenye hatua ya makundi. Imeshinda michezo mitatu, imesare mchezo mmoja, pointi 10 kuzikusanya. Angalia aina ya mabao yalivyofungwa, Utaona ilikuwa ina nguvu gani kwenye saikolojia. Unakumbuka bao la Mauritania la Shomari Kapombe?
Ndio.
Usiku sana. Mswahili unaita kiza, sio giza.
Kiza.
Kiza kinene.
Na sio kiza cha kawaida.
Au
Kiza kinene alafu unaambia utunge uzi wa sindano.
Ushaanza sasa mambo yako. Au sio?
Lile bao la Shomari Kapombe lile.
Ni yale mabao ambayo tunasema yani mtu mwenye moyo mwepesi mnambeba kwenye ambulance.
Yani lile bao Shomari Kapombe alichokifanya, yani zile ni jitihada za kutunga uzi sindano wakati wa usiku wa giza.
Usiku wa kiza kinene.
Jitihada za kutunga uzi sindano wakati wa usiku wa giza.
Hatari.
Maana wakati unatunga uzi sindano upo tu kwenye mwanga hivi. Unalamba kwanza kama mchome macho yake ambayo ashazoea kuangalia angalia sana kompyuta, anaweza asiingize uzi kwenye sindano. Zile ndo jitihada za kutunga uzi sindano wakati wa usiku wa giza.
Sio kama unanielewa vizuri.
Bao la Shomari Salum Kapombe.
Angalia Mzize wakati anatengeneza penalti ya kwanza dhidi ya Burkina Faso.
Sasa Mzize zile jitihada za mtu wa kujenga nyumba kwa mate.
We mzee, akili yako iko resi sana.
Yaani kwa Mzize ile ni jitihada za mtu wa kujenga nyumba kwa mate.
Hatari.
Baraka sio dogo.
Kwa hiyo Ahmed unaweza ukaona ile impact ya moja kwa moja, lakini dhidi ya Morocco ni zaidi ya hamasa kwa sababu ndani ya kiwanja wale watu 11 wakisha kuface, mambo mawili makubwa usiyafanye.
ndio ndio kabisa, ndio La kwanza,
na ikiwezekana pia uyafanye. Moja, usilifanye, usifanye makosa sana kwenye boksi lako, sababu wanatengeneza nafasi nyingi kwenye mchezo Ni timu ambayo inaweza ikatengeneza hata nafasi 15 za, tunasema clear chances za wazi za kufunga.
ndani ya box. Sawa sawa.
Usiwape hiyo nafasi. Lakini moja ya kitu kinachofanyika sana kwa timu ambazo ni za level ya wastani kama za kwetu, ambacho ni sumu kubwa kwenye mechi za kimaamuzi, huwa ni upotevu wa nafasi za dhahabu.
ndio, ndio, Naam, naam.
Hicho kitu nimekuwa nikikizungumza kabla ya kwenda kwenye takwimu, sijui sayansi inasemaje. Brother, haya maboksi mawili linda kadri utakavyoweza kwako, tumia kadri utakavyoweza hizo nafasi, kwa sababu huwa ni nadra sana kutengeneza nafasi na si aghlab kutengeneza nafasi dhidi ya giant kwenye mchezo. Ndio maana utaona msimu huu moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuwa viliwaudhi sana watu.
Ndio.
Mchezo dhidi ya Mauritania na Central African Republic, Stars ilitengeneza nafasi za kutosha lakini ilipata ushindi na sare kwa mbinde.
kabisa,
Sivyo? Lakini angalia mechi dhidi ya Burkina Faso ambayo ilikuwa ngumu kutengeneza nafasi, Stars ilishinda. Kwa hiyo mechi dhidi ya Morocco mimi naamini itatengeneza nafasi nyingi. Wale kina Nado, kina Sopu wana sprint sana Wale kina Mzize wanafika kwenye maboksi.
kabisa.
Uzuri players wengi wa Morocco ni ambao tunakutana nao sana kwenye ngazi ya vilabu. Berkane kina Osama Lamlioui wapo pale. Wydad Athletic Club kina Mohamed Mofid wapo kwenye kikosi. Sio? Kina Saifuddin Jaziri wapo kwenye kikosi.
Ndio.
Sio? Issue C unakutana nao mara ngapi kwenye vilabu? Issue ni utatengeneza nafasi za kutosha na kuzitumia, kwa sababu Ahmed, zile process tano za mchezo zote zitakuwepo, hata Morocco zitawatokea. Sio timu kuwa na mpira, kuna muda ndio ya kubwa Tanzania kina Shomari watakuwa nao. Process ya pili, timu kutokuwa na mpira, kuna muda watakupokonya, uta line up vipi? Namba tatu, timu imepokonywa haraka, transition hiyo utasema negative, mna line up vipi kwenye kujilinda? Namba nne, positive transition, mmeupokonya, mnaandaje shambulizi la haraka likawa effective? Namba tano ambayo ndio muhimu sana timu kutoka Afrika Kaskazini, set pieces ama set plays, mipira ya kutenga. Hiyo ni moment ya tano kwenye mchezo. Itatokea fouls, zitatokea kona, zitatokea mipira ya kurusha, zitatokea penalty. Hizo zote ni set pieces. Utakuwaje bora kuzuia mwenzako akizipata na wewe kuzitumia ukizipata? Kwa hiyo haya maeneo matano yatakuwepo kwenye mchezo, lakini end of the time makosa yale madogo madogo ambayo mara nyingi tunaita madogo madogo, lakini dhidi ya timu kama Morocco hayo yanageuka kuwa ni big errors, ni makosa makubwa. Lakini wewe utakapotengeneza nafasi utatengeneza nyingi, lakini hiyo unaosema amekosea kidogo angefunga, kwetu tutaikaunti kama ni big miss, yani ni zile misi kubwa za mchezo.
Bana, sawa sawa. Huyo ni Gleison MURO akijaribu kutanabahisha yale ambayo tunapaswa kwenda nayo kwenye mechi yetu dhidi ya Morocco, lakini yale pia ambayo tunapaswa kujiepusha nayo kwenye mechi dhidi ya timu ya taifa Ya Morocco. MURO, tuwatazame kidogo mabingwa watetezi. Alafu tutahamia kumtazama Simba, eh?
Yeah.
Mabingwa watetezi ni Senegal Na wao wamepenya kwenye tundu la sindano, nathubutu kusema hivyo.
Kabisa. Kwa nini?
Yani hawakuwa na mwanzo mzuri. Yani namna ambavyo wameanza mashindano Senegal ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumewazoea. Unafahamu kwamba Senegal ilikuwa ni moja ya mataifa ambao walifika mapema Tanzania Na walikuwa kule Karatu na wakapata yale mashindano wao wakiwa kama taifa mwalikwa.
Kabisa. Yes. CECAFA Three Nations.
Three Nation, Yeah, CECAFA Three Nation.
Oh, yes. Yes.
Lakini kile ambacho kimetokea kwa Senegal kwenye mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu mpaka wanamaliza hatua ya makundi ni kama vile walitanguliza mguu wa kushoto badala ya kutanguliza mguu wa kuume kuyaendea mashindano.
Hebu iweke kwenye kile Kiswahili chetu. Yaani hiyo mguu wa kuume na kushoto itoe. Yaani mwanambiji au?
Ni kama vile walikuwa wanatubananisha kwenye mazingira mwanambiji. Yani mazingira fulani hivi ambayo hawa ndio mabingwa watetezi hawa, mechi ya kwanza kama ulitazama.
Lakini walishinda dhidi ya Nigeria.
Of course, sijui kama walinielewa, yani namna ambavyo wamecheza, performance yao wise walivyokuwa wanacheza kwenye ile mechi.
1 0. Ya, yani ile sawa Mangale kuna neno lake anasemaga statement of intent. Yani unaweka bango lako bwana, mimi ndo bingwa ndo nimeanza. Nimekuelewa. Yani kwamba Nigeria ingetokea mechi amechukua chuma tatu, Senegal huko kaubonda sana, hawa jombo wanatetea.
Hawa ni bingwa watetezi.
Lakini of course hata hivyo kundi lao halikuwa jepesi mzee.
Yani kweli.
Sababu yupo Msudani pale Al Hilal yake dume, players wa Al Hilal 7 wanaanza kwenye kile kikosi. Si ndio?
Unaweza ukasema ile timu kama imewachukua Al Hilal.
Of course Al Hilal wanaanza 7, El Merreikh wanaanza wawili wakiwemo Musa Hussein Ali, alafu kuna goalkeeper tu pamoja na kiungo mmoja ndo timu zingine tofauti. Lakini pale ni Al Hilal 7, El Merreikh wawili, 9. Kwa hiyo wawili ndo watatoka kwenye timu zingine ambazo tofauti. Kwa hiyo walikuwa nao pia, walikuwa na Congo Brazzaville ambao tunaweza tukaita Republic of Congo ama Jamhuri ya Congo.
Ndio.
Kama unafahamu vizuri. Kwa hiyo bado mimi nachotaka kuamini ni kwamba Senegal kacheza kwa disiplini sana. Unajua nachotaka kwenda nje ya huo ubingwa utetezi ni nini? Kundi la wachezaji waliofika finali na kuchukua ubingwa CHAN iliyopita 2022 iliyofanyika 2023 nchini Algeria. Huwezi amini kabakia mchezaji huyu anaitwa Sergini Koite kwenye Senegali ile.
mmoja
Kwa hiyo imagine kuanzia golikipa Mamadou Sy mpaka washambuliaji kina Lamine Camara yule wa Monaco.
Ndio.
Sio? Unamkumbuka Sheikh Tidiane Sidibe alikuja Azam yule fullback.
Sheikh Tidiane Sidibe.
Sidibe.
Amecheza misimu miwili Azam FC.
Yes. Usman Diouf center back wa Al Hilal. Wote waliondoka wakawa ni eligible kwa timu ya senior lakini not eligible kwa timu ya ndani, kwa maana hawaruhusiwi kwa timu ya ndani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaona Ahmed pamoja na Senegal kuwa bingwa mtetezi, je, kikosi alichokuja nacho ni kile kilichochukua ubingwa? The answer is no. Utaona ni kikosi kipya.
Kabisa.
Ndio hawa goalkeeper Mark Phillips Diouf. Sio? Ndio unazungumza striker Christian Gomez, ndio unazungumza mmoja kati ya vijana wanafanya vizuri, inawezekana mascout washachukua jina lake, Libasse Gueye, winga wa kushoto. Kina Dauda Ba hawa, sio? Kina Mbaye, kina Ndiaye. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye Senegali hii ya sasa ambayo kituo kilikuwa Zanzibar.
Ndio.
Kiukweli hata nilivyoona Karatu kwenye michuano mifupi ile ya CECAFA, bado nilikuwa nasema ni timu ambayo inahitaji kukomaa. Yaani sio timu kama ile ya kwao ilivyokuja ilikuwa dume kweli kweli. Kwa hiyo hata kuanza kwenye mashindano dhidi ya Nigeria, wakaja wakapata sare dhidi ya Congo Brazzaville, mechi ya mwisho wamekuja wamesare pia dhidi ya Sudan. Sijaiona Senegal ambayo inatisha sana.
Kwa moja kwa moja unakuwa na kuungana na mimi kwamba sio Senegal ambayo inatisha.
Haitishi, lakini inacheza beta sana kimbinu. Unajua timu inaweza ikawa inatisha kwa minajili kwamba labda inafunga sana, ina dominate game kupita kiasi. Lakini kuna mwingine akasema maana ya timu kutisha ni kama inavuka vizuri kwenye hatua baada ya hatua.
Swali langu la msingi sana, ipi nafasi ya Senegal kwenye hatua ya robo finali? Hawa ndio mabingwa watetezi. Unaona wakitoboa?
Yes. Kama bingwa mtetezi ana hiyo tunasema intrinsic push, ule msukumo wa ndani. Lakini anakwenda kucheza na Uganda. Timu ambayo kila mechi kwao
Ni fainali.
wanailebo kama vita yao, yani kama ile vita ya Israeli na roho ya mtu. Kwa sababu angalia dhidi ya Algeria walivyopoteza, kutokea hapo wamekula clean sheet tupu mpaka wamemaliza kundi.
Ndio mechi ya mwisho wanafungwa bao 3 tena na Afrika Kusini.
Sawa sawa.
Timu zilizo manage kufunga bao mbele ya Uganda utaziona hata uzito wake. South Africa, Algeria, weight yake ni ya juu.
Nzito.
Lakini wengine wote wamekuwa na wakati mgumu dhidi ya Uganda. Kwa hiyo Senegal atacheza dhidi ya ile spirit ya Uganda, dhidi ya vijana wa Uganda ambao wanaona ni sehemu ambayo ni showcase, sehemu yao nyingine ya kujionyesha na kujiuza. Kwa hiyo moja kati ya mechi ngumu ambayo kwangu haitakuwa surprise Uganda akienda semifinal. Nikwambie ukweli.
Bwana wewe, bwana usiamalize maneno wewe.
Dhidi ya Senegal hii bingwa mtetezi, Uganda kucheza semifinal haitakuwa surprise.
Uganda kamkalisha South Africa kaka.
Mimi Uganda nampa karibia asilimia 70, believe it or not.
Anasonga mbele.
Senegal nampa 20, 10 naziweka kwenye sare.
Kwa Senegal huenda akasonga ugali kama sio kusonga halua.
Japokuwa football tunaiheshimu sana kabla ya michezo.
Bana, tunapewa shavu kubwa kweli kweli na Bejes Business Center ambao wanapatikana Magomeni, Dar es Salaam, bila kusahau City Institute of Health ambayo nayo inapatikana Dar es Salaam, Tanzania. Kilimanjaro Institute of Health ambao wanapatikana kule Kilimanjaro. Usisahau pia Bao Bao Institute wako Mapinga hawa.
Ah, Mapinga hiyo, yani unaitafuta tafuta Bagamoyo hiyo.
Bagamoyo. Kwa yeyote yule ambaye anahitaji kupata elimu kuhusiana na mafunzo ya afya, mambo ya kitabibu na mambo mengine kadha wa kadha, basi waone City Institute.
Alafu nikwambie kitu Ahmed.
Ndio.
Huu ni ushauri tu wa bila malipo.
Ndio.
Wanasema familia yoyote ile,
Ndio.
kama si tu kuomba Mungu, jitahidini sana apatikane hata mtu huyu ambaye anafanya mambo ya afya.
mmoja
Yaani at least kwenye familia ya watu sita, watano, baba, mama na watoto, akipatikana hata mmoja, huwa inabakia kuwa ni hazina ya juu sana. Na sasa ili uwapate hao, City Institute of Health pamoja na vyuo vingine shirikishi chini ya mwamvuli huu wa City
Ndio. ikiwemo ikiwemo Zanzibar
kabisa, vinabakia kuwa ni suluhisho pekee, kwa sababu tutengeneze jamii at least kila familia ikiwa na mtu mmoja wa afya, umeiponya nchi nzima mzee.
Alafu asikwambie mtu bwana, gharama zao ni nafuu sana.
Yes.
Yaani gharama zao ni nafuu kweli kweli, tena ni nafuu mno.
Na sisi ndio mabalozi wa kudumu.
Nikitoka hapa nina uhakika kaka.
Senior ambassadors.
Sisi ni mabalozi wa kudumu. Vikao vyetu tunafanyia
Hatuhitaji kugaragara, ila tunahitaji kuambia watu
Bana, hii ni Nakivona Media.
Yes.
Karibu sana kwenye Sports Zone kama ndio kwanza unajiunga nasi, na kwa sasa moja kwa moja tuangazie taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari.
Naam.
Baada ya kuitazama CHAN kwa uwanda mpana kabisa, kwa sasa tunajikita kutazama pre-season ambazo zimekuwa zikiendelea na tunagusia timu za nyumbani ambazo wamekita kambi na kuweka kambi nje ya mipaka ya Tanzania. Tunawatazama Simba Sports Club ambao wako Misri, walianzia kambi yao katika mji wa Ismailia.
Naam.
Unasema mji kwa wale ambao hawajafika, lakini umekuwa na hadhi ya kuitwa jiji la Ismailia kule Misri, na wakifanya mazoezi kwenye uwanja ule unaomilikiwa na mamlaka ya mfereji wa Suez kwa maana ya Suez Canal Authority Stadium.
Of course. Suez Canal Authority. Yes.
Na kwa sasa wapo katika jiji ama mji mkuu wa Misri wakifanya maandalizi yao ya pre-season na wamekuwa wakipata mechi za kirafiki.
Yes. Kabisa.
Tumeona Soa akizama kwenye kamba, Jean Charles Ahoua akizama kwenye kamba, Starboy Mohamed Bajaber.
Mohamed Bajaber. Hivi
Ukiwasikia watangazaji wa Kenya wanaanza na neno Starboy.
Starboy, yeah.
Mohamed Bajaber naye amefungua akaunti ya mabao kwenye kipindi hiki cha maandalizi kuelekea kwenye mashindano yote ambayo Simba watashiriki.
Yes.
Lakini zipo pia tetesi kwamba Simba huenda ikamrudisha Tanzania na kuja kucheza kwenye timu yao Selemani Mwalimu ambaye pia amekuwa akifanya vizuri sana na timu ya Wydad Athletic Club, lakini miongoni mwa watu ambao pia wamekuwa kama wakimsimamia Selemani Mwalimu ama waliomuonyesha njia Shaban Mwanga ambaye pia utakumbuka huyu ni mkurugenzi wa City College.
Yes. Yes.
Utakumbuka pia huyu Selemani Mwalimu ameshiriki mashindano ya Bi Mkubwa Ramadhan Cup ambayo yalikuwa yanafanyika kule Moshi Kilimanjaro na akawa top scorer.
Kabisa.
Unafahamu pia huyu Selemani Mwalimu alishiriki ligi kuu visiwani Zanzibar na baadaye pia kuhitajika na Fountain Gate, lakini kabla ya Fountain Gate alikuwa ni usajili wa timu ya Singida Black Stars.
Yes.
Sasa Simba iko Misri Inaendelea na kambi yake ya maandalizi. Michezo ya kirafiki ambayo Simba wameipata, walifungwa juzi mabao 4 dhidi ya magoli 3, lakini nao tukashuhudia wakiendelea kufanya maandalizi makubwa kuelekea kwenye mchezo huo. Karibu sana, ulipi la kusema?
Yes, nafikiri itakuwa zile phase zote zimekamilika.
Ndio.
Lazima shabiki anataka kujua kwa nini tumeanza kucheza mechi za kirafiki.
Sawa sawa.
Labda tu kwa pointi yangu ya msingi na ndogo, najua baadaye kuna changes zitatokea hapa.
Ndio.
Lakini faida tu ni kwamba ukishaanza kuona timu yako imeanza kupata mechi za kirafiki, ujue kuna phase kama tatu zimeshapita, yani hatua tatu zimekamilika.
Ndio.
Hatua ya kwanza ni fitness. Kwenye pre-season cha kwanza kinatengenezwa ni utimamu wa kimwili.
Sawa sawa.
Ndipo players wanapelekwa gym, wanapelekwa mchangani, mwalimu wa fitness anakuwa busy. Hicho ni kipengele cha kwanza ama phase ya kwanza. Phase ya pili, mara nyingi mwalimu anakwenda kwenye technical issues.
Ndio.
Issues za kiufundi. Players wachezee mpira, players wafanye mazoezi na mpira, wanasema ball work, ball work, ball work. Lakini namba tatu, mara nyingi zinapigwa sa game za ndani kuona mwalimu tactics zake, mifumo, formations, pamoja na kila kitu kinachohusu ubora wa kitimu kwenye kuchezea mpira kinafanyika moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona zile phase tatu zimetimia zote, kwa maana ya kujenga fitness ya timu, kwa maana ya kutengeneza uwezo wa kiufundi wa timu, lakini kupata chemistry ya timu na kuanza mechi za wenyewe za ndani.
Ndio.
Sasa baada ya mwalimu kujiridhisha kwenye eneo, tunazungumzia eneo la kimbinu, kwa maana tactics akiwa na timu yake na train ndani ya viwanja vya mazoezi.
Ndio.
Eneo la nne ndo mara nyingi la kuja sasa, ndio tumetrain wenyewe. Soa alikuwa ana train dhidi ya kina Karaboue Chamou, ndio Awesu alikuwa ana train dhidi ya kina nani? Ya kina Morris Abraham. Je, tukienda kucheza na timu ambayo hatufahamiani nayo, tactics zetu zita work out or not? Kwa hiyo hizo ndio phase ambazo nimezielezea tu kwa ufupi. Kabla ya mechi za kirafiki kwenye pre-season, inatanguliwa fitness, inakuja technique, eneo la kiufundi, inafuata eneo la mwisho game za ndani, eneo la mwisho ni hizi mechi za kirafiki.
Ziko taarifa kwamba Selemani Mwalimu anatarajiwa kujiunga na Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja, akitokea Wydad Athletic Club.
Naam.
Anaweza akawa na msaada kiasi gani Selemani Mwalimu kuja kuitumikia Simba?
Casablanca.
Tutaungana pia na Shaban Mwanga, mkurugenzi wa vyuo vya City College na mkurugenzi pia wa Bejes Logistics Center, lakini pia mkurugenzi wa Nakivona Media. Tutaungana naye hapa. Hizo kofia zote ni kofia za Shaban Mwanga.
Mtu bingwa kabisa.
Unaweza ukamuita Dr. Shaban Mwanga.
Hakika.
Tutakuwa naye hapa muda sio mrefu sana. Shaban Mwanga, nikualike tu, habari za wakati huu?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanasemaje?
Mambo ni mazuri sana.
Karibu sana Nakivona Media.
Asante sana. Naona mchaka mchaka.
Mchaka mchaka mwingi.
Mchaka mchaka. Na umekuja wakati mzuri, umekuja muda ambao Galisen MURO nilikuwa namswalika kuhusiana na ujio wa kijana wako Selemani Mwalimu. Mimi mara ya kwanza namuona Selemani Mwalimu kwenye ligi kuu Zanzibar, lakini baada ya kufanya upekuzi wangu wa ndani nikagundua kwamba alipita kwenye mashindano ambayo wewe ulikuwa muasisi wa hayo mashindano, mashindano ya Bi Mkubwa Ramadhani Cup.
Sure.
Ni taarifa njema kiasi gani? Kwa sababu nafahamu wewe ni shabiki wa Simba, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao mmemlea huyu Selemani Mwalimu. Kwanza umezipata hizi taarifa za kwamba Selemani Mwalimu huenda akajiunga na Simba?
Ni tetesi ambazo tumeziona zikipenyeza kwenye kuta nyingi za media mbalimbali, social
Naam. Ndio.
Yes.
media na maeneo mbalimbali, ambazo kwa kweli kwetu sisi ni furaha. Kwanza tetesi ni furaha. Kwa hiyo tumezipata na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata tetesi njema. Kwanza kama shabiki wa Simba Sports Club, lakini kama kijana wetu Selemani Mwalimu
Ndio.
Yeah.
ambaye tuko naye, sisi ni walezi wa Selemani Mwalimu.
Ndio.
Tunafurahishwa sana na hizo tetesi, ziwe za ukweli, ziwe za uongo, lakini unapotajwa jina lako na wafalme unafurahi hata kama sio sahihi.
Selemani Mwalimu ndiye mchezaji pekee wa Kitanzania ambaye amecheza mashindano ya kombe la dunia kwa upande wa vilabu, kwa maana Clubs World Cup ambayo alikuwa anafanyika kule Marekani.
Marekani, yes.
Na umemsikia hapa, huyu ni mlezi wa Selemani Mwalimu.
Kabisa.
Sasa huenda tukapata penyenye, kwa sababu penyenye ni taarifa ambazo bado hazijakuwa rasmi, ndio zinaitwa penyenye.
Penyenye.
Zile zilizokuwa rasmi na vimethibitishwa. Waswahili sisi tunaita taarifa zenye utondoti Uliotukuka.
Uliotukuka. Sasa kama hujamalizia uliotukuka utasema.
Ni taarifa zenye utondoti. Sasa na hizi penyenye hizi nyingine huwa zinakaribiana na ukweli.
Kwa waliosoma English medium, penyenye ndo rumors.
Rumors. Bwana, hebu tuambie hizi penyenye hizi zinakaribiana na ukweli kiasi gani?
Kwa kweli nimezifuatilia kwa kina sana juu ya ujio wa Selemani Mwalimu katika klabu ya Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Mpaka sasa hivi unajua Selemani Mwalimu ana management yake.
Ndio.
Sisi ni mabrother, sisi ni mafadha wa mtaani ambao tumekuwa naye tukamwambia Selemani Mwalimu fanya hiki, fanya hiki. Lakini Selemani Mwalimu ana management yake.
Sawa sawa.
Na tulivyosikia tetesi hizi tumetafuta management.
Ndio.
Kikubwa tu management haikusema chochote, haikusema chochote juu ya jambo la ujio wa Selemani Mwalimu.
Haikuwa tayari kuzungumza.
Kwa kuwa na wenyewe ni tetesi pia na wenyewe wanasikia.
Ndio.
Lakini kwa sisi tuna hamu sana na tunaona kwa sababu Selemani Mwalimu alivyotoka Marekani alienda Wydad kwa maana ya kurudi kwenye timu yake baada ya kutoka kwenye kombe la
Dunia kwa clubs.
Kwa vilabu.
Kwa vilabu.
Yes.
Baada ya kurudi alikuja Dar es Salaam, alikuwepo hapo kwa muda mfupi Yes.
Na tulikuwa naye Nakivona, nakumbuka.
Yes. Sasa kwa sisi wenye macho makubwa kama ya panzi, unaona kuna harufu fulani liwalo liwalo na liwe.
Na liwe.
Selemani Mwalimu inabidi aende Simba Sports Club. Liwalo na liwe kwa wale wenye macho makubwa kama ya panzi.
Kwa nini?
Tutatumia mbinu zote na tutafurahishwa sana. Kwanza sisi vijana au sisi wazee wa Selemani Mwalimu, lakini sisi Simba Sports Club kumpata Selemani Mwalimu ni jambo zuri sana, na tunaendelea kuweka ubani, kuchochea ubani na dua nyingi kuhakikisha kwamba jambo hili linatokea, na tunamwomba Mwenyezi Mungu hebu chani ishe na Simba warudi nchini, tuone kitatokea nini. Ndicho tunachokisubiri.
Huenda ikawa ni big, big, big surprise kwenye Simba Day.
Mimi kwanza kabla ya yote, unajua Nakivona ndo ilikuwa studio ya kwanza kufanya mahojiano na Selemani Mwalimu akitokea FIFA Club World Cup.
Ndio. Wakati anawasili Tanzania Ndio.
Hakukuwa na exclusive kwenye media nyingine yoyote zaidi ya hii lebo ya Nakivona.
Kabisa, Ndio.
Na Dr. Shabani Mwanga mkurugenzi hapa ni miongoni mwa watu ambao walifurahishwa sana na kitendo cha yeye kucheza World Cup.
Ndio.
Kwa vilabu akiwa na Wydad. Naona hii ni sakata la Mzize linaloendelea, mara Esperance, Al Masry, watu wengi wamepiga kelele, kwa nini Young Africans wasimuachie kwenda kutafuta malisho ya majani mabichi? Tukigeuka upande wa Selemani sasa, unafikiri Mr. Shabani hutamani kuona kijana akiendelea kupambana nje ya nchi kutengeneza uzoefu?
Na ni Selemani.
Unatamani kumuona tu anarudi tena nyumbani?
Selemani Mwalimu kwanza kuja Tanzania si jambo dogo. Selemani Mwalimu anakuja akitoka Wydad anakwenda kwenye klabu kubwa zaidi ya Wydad. Kwanza hilo lazima Watanzania na wanamichezo wote walitambue.
Kwa maana ya renki ama utajiri na mafanikio ya barani Afrika.
Mafanikio ni kwenye pitch.
Okay.
Na ranking ni kwenye pitch.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa, na kama Selemani Mwalimu atarudi Tanzania kwa maana ya Simba Sports Club, maana yake ni kwamba anakuja kwa mkopo wa mwaka mmoja kama tunavyosikia.
Oh, yes.
Maana yake ni mchezaji wa Wydad ambaye ana kandarasi ya miaka 4 pale Wydad.
Oh, yes.
Maana yake ni kwamba kwanza timu ya Wydad itakuwa yenyewe imeprogress kumtoa mchezaji kwenda kwenye timu kubwa Yes.
Champions League.
Na Selemani Mwalimu anakuja kama mchezaji ni professional footballer kutoka, ni kama anaenda nchi nyingine.
Yes.
Sasa sisi tunaona ni kitu kidogo kwa sababu tupo Tanzania.
Very sure.
Lakini waliopo kwenye mipaka ya Wydad, Morocco kule na mataifa mengine ni kama vile Selemani Mwalimu anatoka kwenye wigo mdogo anaenda kwenye uwanda mpana wa football. Kwa hilo
Na kikubwa ambacho nimekisikia kwa upande wa management yake nasema ni kwamba watamhakikishia nafasi ya kucheza, yani kupata namba kucheza, yani kuwa ni regular player kwenye kikosi ambacho atakwenda. Kwa hilo nadhani jambo kubwa sana kwa upande wake Selemani Mwalimu, na huenda sasa nataka nisikie kutoka kwako Gleison MURO kama mchambuzi, aina ya uchezaji wa Selemani Mwalimu, kile ambacho alikifanya kwenye ligi kuu, mara yake ya kwanza anatambulishwa kwenye ligi kuu akiwa na Fountain Gate kutokea Babati pale Manyara. Lakini huyu Selemani Mwalimu mie ndiye mtangazaji wa kwanza kutangaza goli lake.
Mechi yao ilikuwa Namungo dhidi ya Fountain Gate.
Ya Namungo.
Yes.
Mabao mawili Namungo alipoteza.
Yes. Mimi ndio nilikuwa mtangazaji wa kwanza kutangaza bao la Selemani Mwalimu akiwa wa moto kweli kweli, na akawa top scorer mpaka raundi ya tano ya sita Selemani Mwalimu alikuwa yuko juu pale kwenye orodha ya wafungaji ambao walikuwa wanashiriki ligi kuu Tanzania bara.
akiwa wa moto, hatari, mpaka kabisa. Bao sita. Kabisa.
Kwa aina ya uchezaji wa Selemani Mwalimu, unadhani anaweza kwenda kuisaidia Simba kwenye eneo la ushambuliaji?
Exactly, tena 100%. Unajua kizuri kuhusu Selemani, anafanya ile primary role. Jukumu namba moja la striker ni kufunga mabao.
Ndio.
Unajua mifumo ya kisasa ya kisayansi ya mpira inataka striker uanze kufanya pressing, sijui ukabe kuanzia juu, striker uweze kulinki na team, striker awe na uwezo sijui wa kupasia, si kuwa kama midfielder. Lakini Selemani ni striker pase, ni mshambuliaji pase. Unaweza ukajiuliza ndani ya Simba Selemani anahitaji nini?
Ndio.
Selemani anahitaji kuwa na supply ya mipira tu pale ndani ya box ama kwenye maeneo nyeti ya kulifikia box.
Sawa sawa.
Yes, una Steven Desse Mukwala. Kuna tetesi kwamba Leonel Christian Ateba Mbida anaweza akaachwa, sivyo? Kwa hiyo inawezekana ukabakia na Steven Desse Mukwala, ukabakia na Jonathan Sowah na Selemani Mwalimu. Kwa mazingira yoyote, kwa muda wowote, kwa dakika zozote utakazompa Selemani acheze ndani ya kiwanja, kama una supply ya kina hawa kina Mpanzu, una supply ya kina Jean Charles Ahoua, una supply ya kina Kibu Dennis, una supply ya defenders ambao wanaweza kuataki kama kina Kapombe, kwa nini Selemani asifunge?
Ndio. Ndio.
Imagine kwenye timu ya Fountain Gate alikuwa anaweza kuscore mabao kwa supply ya kina Kiimbwa, unajua kina Edgar William, unawazungumza kina Abalkasim Suleiman, akina Abdallah Kulandana, sio Kulandana.
Kabisa. Abalkasim Suleiman, Abdallah Yasin, Kulandana anachomekea kama anachomekea na mwiko
Na ile style yake ya kuchomekea watu wakamfananisha na Musa Balakonte, au sio bwana? Kwa hiyo unaweza ukaona mimi striker yoyote akiwa ana uwezo wa kuscore, yani ni clinical, huwa anasemaga hivi, huyu hahitaji sijui timu inapasia, sijui ina possess game, sijui inacheza counter attack, ili mradi mnaweza kumfikishia mipira either karibu na boksi ama ndani ya boksi, sababu katika hayo mabao ambayo unasema mojawapo ulitangaza
Ndio. La kwanza shekhe, sio mojawapo.
Yes, kuna mabao la kwanza la msimu wa 24 25.
Ndio mtangazaji wa bao la kwanza Selemani Mwalimu. Ndio.
Kuna mabao alifunga ndani ya box, kuna mabao alifunga nje ya box.
Kabisa.
Kwa hiyo ni complete striker, na bahati nzuri kwake ni kwamba hata kama Sowah atakuwa ndio target man wa timu ama Mukwala, Selemani bado anaweza akaataki kutokea pembeni au sivyo bosi?
Ndio. Kabisa.
Kwa maana ya uwezo wake wa kusprint kwenye maeneo, yani tutasema kimbia kwenye zile pocket of spaces, yani kwenye zile nafasi ambazo ziko wazi ili upasiwe. Ni mtu ana kitu hicho, ana skills ndani ya mguu, ana mwendo, anafika kwenye maeneo, lakini ana uwezo wa kufanya majaribio. Kwa hiyo hicho kinampa tiketi ya moja kwa moja
Wa Selemani Mwalimu yeye ni nafasi.
Kabisa.
Bas.
Kimpa nafasi.
Bas. Na sidhani kama tutakuwa tunamtendea haki tusiposema kwamba kwa Tanzania ndiye atakuja kuwa mchezaji tegemezi kwenye maana ya kuscore goal, kwa sababu ana uwezo wa kuscore kwenye long range, lakini pia kwenye box kama ulivyosema.
kwenye national team, Very sure.
Sasa wachezaji hawa ni wachache sana.
Na kumsaidia tu mtazamaji wetu, atakuwa mchezaji tegemeo na si tegemezi.
Kabisa. Oh yes.
Yani tegemeo manake taifa litakuwa linamtegemea Selemani Mwalimu siku zijazo. Sema tegemezi ni kama Pirates, yani yeye atakuwa msaada wake ni mdogo. Kama vile ambavyo sasa hivi tunamtegemea Mzize kwenye eneo la kufunga. Vivyo hivyo miaka ijayo, sio miaka mingi, by the way.
Sio miaka ijayo.
Bado miezi michache.
Na bahati nzuri alishavaa jezi ya national team.
Yeah, anajua.
Na akacheza.
Yeah.
Kwa hiyo imagine unampata Mzize na Selemani Mwalimu kama striker halisi. Kuna siku Mwalimu anacheza na 4-4-2 ya kizamani. Unawasimamisha wote pale juu.
E bana, sawa. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Nakivona Media na kipindi hewani ni Sports Zone. Mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami niko naye Galison MURO, lakini mgeni wetu mwalikwa hii leo tunaye hapa Dr. Shaban Mwanga, mkurugenzi wa makampuni ya Site. Baadhi ya wale ambao wametembelea kwenye ukurasa wetu wa YouTube ni pamoja na Lizzy Luka, anasema kaka yuko pande za Bunju huko Taifa Stars tunabeba, lakini Amekuja pia Kadema TV anasema Nakivona Media na wakubali vibaya vibaya, lakini Jema TV naye amekuja chini hapa akionyesha ishara ya moto, maana yake anafurahishwa na kupendezwa na kile ambacho kinaendelea. Wakati Rock Music TZ anasema hawa wa Kenya hawatutishi kabisa, tukikutana nao tutawapiga nyingi sana. Hao ni baadhi tu ya wale ambao wametuandikia na kupanda jukwani kwenye ukurasa wetu wa YouTube channel na wametuandikia maoni hayo machache. Kumbuka pia tutakuwekea baadhi ya vipande kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Ule ukurasa wetu mama wa Nakivona Media.
Yes.
Nenda pale ka like, subscribe, share, lakini pia unaweza uka comment nini ambacho tunaweza kukiongeza kwako wewe mtazamaji ambaye unafuatilia. Utembelee ukurasa mama pia wa Godlisten MURO, mfanye kama ndugu naye muongezee wafuasi, lakini pia utembelee ukurasa wangu mama wa Hassan Ahmed kwenye Instagram pale, nasi tutakufanya kama ndugu wakati huo unatufanya kama rafiki. Kwa kumalizia hii leo kwenye Sports Zone MURO, tuangalie sasa matukio ambayo yako mbele yetu.
No.
Simba Sports Club wametangaza Simba Day itakuwa ni lini?
Septemba 10.
Lakini Young Africans nao wametangaza Yanga wiki ya wananchi na kilele chake itakuwa ni lini?
Septemba 12
Lakini pia mchezo wa ngao ya jamii ambayo itawakutanisha watani wa jadi Simba na Yanga, na yenyewe pia imeshapangiwa tarehe ya kufanyika.
Dabi
Hii inakuwa ni kama ufunguzi sasa wa ligi kuu Tanzania bara, na aghlab duniani kote kwenye mataifa makubwa huwa wana mchezo wa ufunguzi. Na kwa nyumba hapa ndio tumeipa jina ngao ya jamii.
Ya jamii.
Tuanzie kwenye matukio makubwa hayo ambayo nimekutajia, kwa matukio ya Simba na Yanga, alafu mzee Shabani Mwanga hapa atakuja kutuambia yeye tukio gani ambalo analisubiria kwa hamu kubwa, na pengine Nakivona Media itakuwa Benjamin Mkapa siku hiyo kuanzia muda gani?
Kwa hamu.
Karibu sana.
Yes, na by the way Nakivona ni lebo kubwa, haitakosekana kwenye tukio hata moja kati ya hilo. Na kwenye vipindi vyetu kuelekea kwenye matukio, kwenye tukio na baada ya hayo matukio, bado tutarudi kurudisha risiti hapa, sivyo?
Sawa sawa. Ndio.
Si unajua eh?
Tena za EFD.
Yes, of course ni matukio ambayo yataipamba Septemba. September to remember itakuwa.
Sawa sawa.
Kwa sababu hapo kumbuka, kabla ya hayo matukio ya vilabu, timu ya taifa itakuwa iko kwenye mchakato wa ile michezo yao kufuzu kombe la dunia.
La dunia, ndio.
Kwa sababu kumbuke Disemba timu ya taifa itakuwa kwenye AFCON.
Ndio.
Kwa hiyo ukiacha hilo, nafikiria mchezo wa dabi unavuta hisia kubwa sana Ahmed.
Kabisa, kabisa.
Tutapata muda wa kuzungumza kwenye studio za Nakivona kwa sababu tutatabahari kwa kiwango cha juu kwa msemo wa Ahmed Hassan.
Hiyo tutakuwa tuna tamalaki na kutamakani.
Yes.
Tutapiga kambi sasa kuizungumza hiyo dabi hiyo.
Kwa sababu kuna watu wanasubiria battle kwenye eneo la kiungo huku Simba wana Kante, Yanga wana Conte.
Kabisa.
Kwa hiyo itakuwa Conte versus Kante, au sio?
Kante.
Vita magolikipa wa West Africa Diarra na Kamara bado iko pale pale.
Na Kamara. Bana hatari.
Soa dhidi ya kina Dickson Job, japo bado kuna mjadala wa ile kadi nyekundu kama itasalia na kadhalika.
Ndio.
Nakivona tutazungumza siku zikikaribia.
Sawa sawa.
Lakini vita ya upande wa pili ndo hao kina Celestine Ecua, kina Andy Boboa Boyeli dhidi ya ukuta mpya wa Simba kina Rushine De Reuck. So utaona Simba ya bila Shabalala upande wa kushoto, Simba ambayo ikiwa bado ina Mpanzu, Young Africans bado ina Pacome. So we have a lot to talk. Yani tuna mengi sana. Watu wasalie ndani ya studio za Nakivona. Kwangu mimi hiyo ni tukio kubwa sana, japo Simba Day na Mwananchi Day zinabakia kuwa ni top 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 concerts. Ni matamasha makubwa ambayo vilabu vingi Afrika umeona vimekuwa vikicomment vikitamani na vyenyewe vifanye
Ndio. Yeah, na nimeona baadhi ya mataifa yameanza na wao kufanya kile ambacho Simba Day, Yanga Day wamekuwa wakifanya.
kabisa.
Lakini sio mataifa tu, hata hapa nyumbani sasa hivi kuna Singida Big Day.
Mapema tu.
Singida Big Day nao wanafanya.
Mbeya City kule,
Safari hii itafanyika kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha.
Sheikh Amri Arusha.
Lakini Mbeya City kama ambavyo umetoka kusema, timu ambayo ilipanda na kushuka nao walikuwa wana siku yao.
Yes. Yes.
Wazee wa Makarasha, Makarasha Day, Ken Gold nao walikuwa wana siku yao.
Makarasha Day. Ken Gold.
Azam pia nao wana siku yao.
Na uzuri hata ile City Sports Academy siku ikipanda ligi kuu, City Day.
Usisahau.
City Day ipo.
Itakuwepo.
Ni tukio gani ambalo pengine unatamani kuliona kwa msimu huu?
Kwenye maisha ya kawaida kila mwanadamu ana kitu chake bora.
Ndio.
Kinaweza kikawa bora sana kwako, lakini kwa wengine ikawa cha kawaida.
Kabisa.
Tulianza mashindano ya Bi Mkubwa Ramadhan Cup
Naam.
Ndio.
kule mjini Moshi, na tukawa na vijana wengi. Kubwa ambalo nililisema pale kwenye viwanja vya Moshi siku na Naanza mashindano haya ni kutamani moja, kuiona timu ya wilaya ya Hai inacheza ligi kuu.
Ndio.
Yes.
Ilikuwa moja. Lakini pili, kuona vijana wetu wa wilaya ya Hai kwa talenti nilizoziona na wenyewe wanacheza ligi kuu.
Yes.
Na moja ambayo nilitamani ni kucheza Simba Sports Club.
Ndio.
Hii alikuwa ni matamanio niliyasema miaka miwili pale mjini Moshi.
Ni kama inaenda kutimia hiyo.
Kwa hiyo historia hiyo sasa imenipelekea sasa hivi tuna na vijana, mimi binafsi na vijana takriban 15 ambao wametoka pale mjini Moshi wameenda kucheza kwenye soka mbalimbali hususan ligi kuu.
Naam. Oh yes.
JKT tunaye kijana wetu beki mkongwe, naye kuna katesesi, na hizo tetesi mimi zinanifanya napata raha sana.
Kisiki kabisa. Yeah.
Lakini tukio ambalo ninaliota liwe la kweli, ambalo nadhani inabidi tulisubiri kwa hamu, ni pale tutakapotangaziwa Selemani Mwalimu amevaa jezi nyekundu. Ndio kitu ambacho hizi tetesi ndo nataka ziwe za ukweli, na hilo tukio mimi nikishamuona tu kwenye jezi nyekundu kwa mwaka huu nimemaliza kazi yangu.
Vipi kuhusu Wilson Nangu kijana wako pia?
Lakini pili, exclusive ya kwanza itatokea hapa Nakivona Media. Nadhani watu wasikae mbali, ndani ya siku 3 tunafanya juhudi za huku na kule kuhakikisha tunapata ile real, wanasema ni real voice from the real mouth of the donkey. Yaani umepata sauti sahihi kutoka kwa mdomo sahihi wa punda.
Hiyo Ahmed kuna Kiswahili chake atakuja nacho kipindi kijacho.
Nitakuja nayo kipindi kijacho, nitakuja nayo
Kwa hiyo nadhani Nakivona Media itakuwa ndo media ya kwanza hapa nchini kuwa na exclusive.
kama ilivyokuwa kwa Selemani Mwalimu eh?
Yes, kama ilivyokuwa kwa Selemani Mwalimu kutupa exclusive alipotoka kwenye World Cup kwenye mashindano yale ya vilabu.
Yes.
Kwa hiyo kuna tukio moja la kumuona Selemani Mwalimu kwenye jezi nyekundu
Sawa sawa.
Naam.
akitoka kwenye mashindano ya Bi Mkubwa Ramadhan Cup, akitokea timu ya Police, akitokea timu ya KVZ, hatimaye kwenda Fountain Gate, Wydad Casablanca, back home to Simba Sports Club.
Naam.
Hilo ndo tukio nalisubiri kwa hamu zaidi. Na tukio la pili ni tukio la exclusive ambayo itatolewa na Nakivona Media, ambayo ni tukio kubwa sana hapa Tanzania.
Kwa hiyo wafuatiliaji wetu manake
Sawa sawa. E bana, kikubwa kwa wafuatiliaji wetu, mkae karibu sana na kurasa zetu na peji zetu za Nakivona Media kwa ajili ya kuweza kushuhudia na kupata exclusive interview, taarifa ya kwanza kabisa ambayo itakuwa inakujia juu ya kile ambacho mkurugenzi amekuwa akikitamani na matamanio yake makubwa ni kuona sisi tunakuwa wa kwanza kuweza kukusogezea taarifa muhimu kweli kweli. Galistan MURO, kwa kumalizia, maana nikitazama tu tuko nyuma ya wakati kweli kweli.
Naam.
Umezungumza vyema sana kuhusiana na Simba Day, umezungumza vyema sana kuhusiana na Yanga Day, matamasha ya kwa maana ya tamasha la wiki ya wananchi. Kwa Simba Day tulikuwa wote mwaka jana, mimi nikiwa kama mtangazaji na Yanga Day tulikuwa pamoja.
Hata Yanga Day pia. Yes, uwanjani.
Nini ambacho unakiona cha tofauti kwa mwaka huu, pengine unakitarajia? Maana nikisema unakiona kama ishatokea, unatarajia pengine kiwe cha tofauti mwaka huu kuelekea kwenye matamasha haya makubwa Afrika Mashariki na Kati?
Yes, cha tofauti ambacho natamani ni kuiona timu kubwa ikishuka hapa kwenye mchezo huo. Mengine yote ni yanajirudia mara kwa mara.
Timu kubwa
Utambulisho wa wachezaji, kama utasema leo Soa alishawahi kutambulishwa Kagere hapa, sivyo? Hakuna kipya sana. Utasema leo kina Mpanzu, kuna wakati Chama alikuwa pia anaelekea msimu ujao akiwepo ndani ya kikosi.
kabisa.
Lakini Young Africans walifanikiwa wakati fulani waliishusha Kaizer Chiefs hapa.
Yeah.
Top top club. Simba mara nyingi wanachukua hizi timu za ukanda wetu, utaona kina Power Dynamo, kina Red Arrows na kadhalika. Natamani nione miongoni mwa team giant kidogo, kwa sababu Simba inakwenda kucheza michuano ya Champions League msimu ujao.
Sawa.
Sio tena shirikisho kama msimu uliopita. Kwa hiyo huko kuna magiant. Ikitokea nikaiona mechi yenye hadhi ya juu, binafsi kwangu mimi itakuwa ni tukio kubwa, kwa sababu what if unamuona hapa Esperance Sportive de Tunis ameshushwa? What if ukamuona Raja hapa? What if ukamuona Atletico Petróleos de Luanda kutoka Angola? Mazembe aliwahi kuja Simba Day moja, Baleke anawafunga Simba ile 1-0, lakini baada ya hapo kiukweli Simba Day nyingi hatujaiona timu ambayo ni giant Afrika.
Kwa Yanga?
Yes, kwa Young Africans wao, mimi kitu cha tofauti ambacho labda natarajia kukiona ni ule mwendelezo wa ubora wao wa misimu minne. Achana na hizi mechi zilizofanyika Kigali. Je, kuna kitu kinaweza kikasadifu kwenye ngao Kumbuka
Wamechukua kila kitu.
Yes, na wamekuwa
Huyu ni defending champion wa kila kitu hapa nyumbani.
Kabisa, na usajili wao umekuwa wa watu wachache muhimu kwenye kikosi. Je, mwendelezo wa Young Africans bila ya Khalid Aucho, Doctor, ni kitu ambacho mimi kikio nakisubiria sana, sababu yeye ndo alikuwa kwaya master wa timu. Ndo anaamua timu icheze kwenye tempo ya juu ama ya chini. Ndo anaamua timu iweze kufanya vitu aggressive ama ifanye vitu vikiwa soft. So Young Africans ya bila Aucho ndio tukio mimi nalisubiria sana. Ni nyakati kuna wachezaji wachache unasema Yanga bila ya Mayele tuliiona. Yanga bila ya Kibangala tuliiona. Hatujaiona Yanga ya bila Aucho, hatujaiona Young Africans bila ya Djigui Diarra. Djigui Diarra bado yupo. Kwa hiyo tunaanza kuiona Yanga bila ya Aucho.
Bana, yumkini ya ziada yako mengi kweli kweli. Mzee vipi pale? Jazz Business Center. Tunaweza tukaenda baadaye kutalii kidogo.
Hamna shida. Tupo kwenye hatua za mwisho, hatua za mwisho kwenye ufunguzi wa Bejes Logistics
Maboresho. Wa Bejes.
Tufike pale tupige kipindi.
Center. Ni moja ya kituo cha kibiashara
Ndio.
Yes.
ambacho kipo chini ya Bejes Logistics Company Limited.
Naam.
Ndio.
Bejes Logistics Company Limited ni kampuni inayojihusisha na usafirishaji wa ndani na nchi, lakini ni kampuni pekee ya kizalendo
Oh, yes.
Ndio.
ambayo unaweza ukajipangia bei ya kukutolea mzigo bandarini.
Yaani mteja anajipangia bei.
Ah, dume. Dume kabisa, dume.
Ndio kampuni pekee nchini Tanzania.
Dume sana.
Na mzigo wangu bandarini na nataka kuutoa, lakini na kiasi hichi cha fedha.
Yes.
Ndio imekuja na business center ambayo ipo Magomeni Mapipa karibu na Bondeni Hotel. Itajihusisha na miamala ya fedha, lakini itajihusisha na miamala ya simu, kwa maana kusajili laini, maana ya kurejesha laini iliyopotea, lakini pia itakuwa na kitengo cha vifaa vya sports and games, sports gears.
Yes. Okay. Yes.
The jezi hiyo.
Na upo uwezekano moja itafunguliwa na ufunguzi wa uuzaji wa jezi za Simba Sports Club.
Oh, yes.
Basi.
No.
Mzee wangu hii kubwa
Umemaliza.
Hiyo
sana.
Bana, kuhusiana na City Institute tusizungumzie vyote. Twende tu pale Bagamoyo. Vipi kuhusiana na Baobab?
Baobab ni ingizo jipya kwa maana ya chuo kipya bora ambacho kinapatikana Mapinga pembezoni mwa Baobab School, shule ya Baobab.
Yes. Shule ya Baobab, eh.
Kwa hiyo kwenye ukuta unaofuata ndio ilipo Baobab Institute of Health and Allied Sciences.
Okay. Vipi wanafunzi wameanza kukishambulia?
Ukienda
Tayari tushaanza kupokea wanafunzi na msimu huu kwa maana ya mwezi wa 10 dirisha linapofunguliwa la masomo kwa vyuo vya kati chini ya usimamizi wa NACTVET, Baobab ipo.
Yes. NACTE,
Na juzi tumefanya tamasha kubwa sana pale kwenye viwanja vya Baobab. Ni moja ya chuo bora sana ambacho wengi hawakukitegemea na ni ingizo jipya ambalo nadhani litatibu pia tija ya vijana kwenye sports and games.
Mimi pale Zanzibar bwana na ndugu zangu wengi sana. Kuna mtoto wa mjomba wangu amemaliza, anaitwa Haitham. Sasa alikuwa ananiambia anataka kusomea mambo ya afya.
Ukienda Zanzibar sasa, ukienda uwanda wa Zanzibar, zoni ya Zanzibar hiyo inaitwa, unakutana na Zanzibar School of Health pale kwa Mchina mwanzo pale.
Kliniki, kliniki hizi.
Ni chuo moja bora sana.
Ni hapa karibu na msikiti ule wa Othman Maalim.
Ewa, Zanzibar School of Health ndio chuo bora kwenye visiwa vya Zanzibar ambapo yoyote yule ambaye anataka elimu bora, yoyote yule anapenda mwanae awe daktari, awe mfamasia, awe program zina program pale zimesheheni.
Yes. Kabisa. Yes.
Na ikumbukwe Zanzibar School of Health walikuwa moja ya wadhamini wa ligi kombe la Muungano.
Yes.
Kwa hiyo pale Gombani Pemba, na waliweza kutamalaki kutoa zawadi
Oh, yes.
Ndio.
kubwa sana kwa hiyo ukienda pale Pemba na ukienda pale Zanzibar utakutana na Zanzibar School of Health kwa Mchina mwanzo. Ukitoka pembezoni mwa Dar es Salaam unaenda pwani ya Bagamoyo unakuta Baobab Institute of Health Mapinga. Lakini ukija Dar es Salaam sasa unakuta City Institute of Health and Allied Science. Kwa hiyo ukitoka ukienda katikati mwa nchi ya Tanzania, kwa maana ya Dodoma, ukitaka kuiacha Dodoma pale Dodoma kwenye jiji unakutana na City College.
Bana.
Ukienda Arusha utakutana na City College, utakutana na Kilimanjaro Institute of Health pale Arusha.
Yes.
Ukitaka kutoka nje ya Tanzania zaidi, unataka kwenda labda Uganda wapi, Tunakurudisha hapa Mwanza, utakutana pia na City College. Hizi ndio brand zetu ambazo ukitaka elimu ya afya popote pale unaweza ukasoma. Lakini kwa Dar es Salaam tunawakaribisha wanafunzi kujiunga na masomo. Kulikuwepo na dirisha la kwanza, dirisha la pili litafungwa tarehe 24 kuachia mwanya kusajili wale ambao tayari washaomba. Litafunguliwa dirisha jingine, jingine, jingine. Kwa hiyo kwa mzazi, mdau wa elimu na mwanafunzi ambaye anataka kusoma kozi program za afya kwa maana optometry, radiograph, physiotherapy, clinical medicine, pharmaceutical science, hata optometria, lakini pia social work, anakaribishwa kwenye vyuo vyetu City Institute of Health Dar es Salaam. Ukienda Mapinga unakutana na Baobab Institute of Health. Ukienda kwenye uwanja wa Zanzibar, kwa sababu kuna wanafunzi wengi wanasema mimi nataka kusoma kwenye ardhi ya Zanzibar, unakutana na Zanzibar School of Health.
Bana Haitham, mimi nitakulipia ada.